Pole na msiba.
Salama tu, habari?
Pole na msiba.
Bana, tumeshapoa. Pole na wewe na pole kwa Watanzania wote.
Taarifa za msiba zilikuta katika mazingira gani?
Taarifa za msiba mimi zimenikuta usiku. Tuko editing room, tuna edit, kuna movie yangu nafanya. Kwa hiyo zilikuja watu tu wanatuma, kwa sababu mimi huwa na desturi ya kumposti mzee kwenye WhatsApp status. Mara kwa mara huwa namposti namposti namposti. Sasa jamaa wanajua kwamba mimi huwa nampendaga sana mzee. Wakawa wananitumia sana message. Sasa nakuja nakutana na message RIP RIP. Nikamtumia mtu mmoja nikamwambia, wewe mbwa utafungwa wewe. Nikamwambia hivyo hivyo, wewe utafungwa wewe. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna mtu mwingine akanipigia simu, wewe bro, chuma hakimo bwana. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kuanza kuamini, nikaamini kidogo, alafu baadaye nikajisikia mapigo ya moyo, nilichelewa kulala, nakumbuka nimelala kama saa 11 kama kasoro hivi ndo napata usingizi ya.
Na baada ya taarifa hizo ni kitu gani cha kwanza ambacho ulikifikiria? Baada ya taarifa za msiba ni kitu gani cha kwanza ambacho ulikifikiria?
Cha kwanza kukifikiria mimi kwa haraka haraka ni kwamba mtetezi wa wanyonge ameondoka. Inakuwaje, nani atakaa pale? Kabla hatujapata, mimi sijapata kujua kwamba kumbe makamu wa rais anaweza akakaimu pale. Lakini nikawa najiuliza nani anaweza akakaa pale na akakimbia mbio zile zile alizokuwa anakimbia mzee. Ili kitu ikawa inaniumiza sana kichwa. Niliumia sana kichwa, baadaye nikasema yeye kafanywa na Mungu kuwa hivyo, basi Mungu pia atamfanya na mwingine atakayekuja kuwa kama hivyo. Nilijaribu kupata jibu hapo.
Na katika kipindi chake chote cha uongozi, katika kipindi chake chote cha maisha ambayo ameishi hapa duniani, ni kitu gani ambacho umejifunza toka kwake?
Kitu
Gani ambacho umejifunza toka kwake?
kujifunza ni kutojikweza. Kutojikweza na kuamini kwamba hawa walio wadogo kwangu ndio wa kwangu. Kwa mfano kama yeye alikuwa anaweza, alikataa kupanda tangu uongozi wake wote, ukihesabu mara alizotumia ndege ni chache zaidi kuliko alizotumia gari. Na aliamua kutumia gari sio kwa sababu ya kitu kingine, bali aliamua kutumia gari kwa sababu apate kukutana na wananchi mabarabarani, apite awaone, aongee nao, awasikie wana kero gani. Na kero nyingi alikuwa anazitatua kupitia wananchi. Alikuwa asubiri tu bunge liseme, asubiri sijui nani aseme. Kuna muda alikuwa anasimama yeye kama baba.
Ukiwa kijiji kimemwangukia mama yetu Samia Suluhu. Ukiwa kama msanii na uongozi mpya tayari ushateuliwa, ni kitu gani ambacho unaweza kuongeza juu ya uongozi wa mama?
Kwanza nampa moyo kwanza. Kuamini kwamba, kwa sababu juzi niliona hotuba yake fulani wakiwa kwenye kikao na mawaziri, alikuwa na hema sana mama. Akasema sijazoea kuwa na peni nyekundu, sijui nimezoea kushika nyeusi na hata wasaidizi wangu. Yani inaonekana kwanza yeye ana hofu hiyo. Anasema da, nimepewa jukumu kubwa sana. Lakini mimi niseme tu Watanzania tuko pamoja naye, sisi wote tayari tumeshakubali huu ni msiba, na hata yeye sisi tumeshakubali kuwa yeye ndiyo mama yetu. Sawa bwana. Na sehemu anakobaki mama basi hakunaga jambo baya. Mama anapokaa sehemu mama atatutetea. Akitupiga basi atatupiga kwa kutufunza, akitufunya atatufunya kwa kutufunza. Lakini kubwa ni kwamba mama atakuwa ni mtu ambaye atakuwa anatuelekeza nini kinatakiwa kufanyika. Lakini kikubwa namuombea asitoke kwenye zile njia alizokuwa anapita mzee. Awe mkali tu. Na najua Mama Samia ni mkali, usimuone vile.
Wewe wakisema labda ni mpole,
Hapana, Mama Samia sio mpole. Ukimtazama tu unagundua kabisa kwamba mama hana upole, sio mpole kabisa. Mama ni mkali, mama ni mama yani sio mpole kihivyo. Ukimtazama tu mama ni mkali, sio mkorofi, ila ni mkali. Ukali na ukorofi ni vitu viwili tofauti. Ukorofi mtu anaweza akaja tu bila jambo lolote akaanza kufoka. Lakini ukali ni ile hali anaweza akaamua tu kuja kuwa sitaki hiki kifanyike. Kwa nini hamjajenga hii barabara? Kwa nini hamjafanya hiki? Sitaki. Na naamini pia atataka kuwaonyesha watu kwamba msinichukulie kama mnavyohisi. Atafanya kitu.
labda ukiwa kama msanii, labda kuna jambo lote ambalo umeandaa pamoja na wasanii wenzako kwa ajili ya kumwenzi mheshimiwa.
Mimi kumwenzi mheshimiwa ni kumwombea kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Kila anapokaa ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, na wanasemaga vizuri huwa havidumu. Ya, vizuri huwa havidumu. Ukitaka uondoke haraka basi wewe kuwa mzuri au kuwa mwema kwa wananchi, basi utaondoka asubuhi tu na mapema. Kwa hiyo Sijaandaa nyimbo, sijaandaa nini, sijaandaa movie kwa ajili yake, sijaandaa chochote. Lakini nilichokiandaa ni nafsi yangu tu kuamini kwamba sasa natakiwa nimuombee na kuwaambia tu watu wengine kwamba nikimkuta mtu analia namwambia muombee kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna jingine. Hawezi kurudi sasa hivi kwa mwili, lakini anarudi kwa roho. Yeah.
Na kuna kauli ambayo ameitamka Afande Sele hivi karibuni, kauli ambayo inamkufuru Mungu. Wewe ukiwa kama yeye msanii mwenzake, ni namna gani ambayo unaweza kuchukua hii kauli?
Mimi binafsi kauli ya Afande Sele kiukweli amekosea. Amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini tusimuhukumu. Mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo, kwa sababu tunasema wote afe, afanye hivi, afanye hivi, lakini Mwenyezi Mungu labda ana makusudio yake. Inawezekana mja wake, kwa sababu tunafanya madhambi sana, tunazini, tunakunywa pombe, tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kitendo cha kutupa uhai, kutugea pumzi, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na kusamehe pia. Kwa hiyo inafika hatua inawezekana Mwenyezi Mungu akasema nampa golden chance huyu mja wangu. Golden chance akasema labda kama alitakiwa labda muda wake wa kuondoka duniani Afande Sele labda kesho kutwa, Mwenyezi Mungu anaweza akasema tu kwamba namsogezea muda, inawezekana akatubu. Mwenyezi Mungu hata ukimkosea nini, lakini ukarudi kwake ukamuomba msamaha, anakusamehe mara 7, mara 70, mara 100 ngapi huko mbele. Mwenyezi Mungu anakusamehe, lakini ukirudi tu kwa Mwenyezi Mungu na ukamsamehe. Kwa hiyo amefanya kosa brother, lakini sitaki kumhukumu kwa sababu sio jukumu langu. Mwenye jukumu la kuhukumu ni Allah. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwaambia tu Watanzania, tusitumie muda wetu mwingi sana kumhukumu brother. Sawa, tumwache yeye na Mungu wake kama huwezi kuzungumza lolote. Maana hata sisi pia tunaweza tukakufuru. Unaweza kukuta unamwambia Mwenyezi Mungu mfanyie hivi huyu. Ukishamwambia Mwenyezi Mungu mfanyie hivi, maana wewe unajivika majukumu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu wewe tayari unaamua, unaweza ukawa wewe fulani. Afande amefanya kosa kubwa sana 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 kwenye dini zote tunazoziamini duniani. Lakini Afande atahukumiwa na Mungu wake. Kama atapata tatizo ni yeye, kama atapata nini ni yeye, lakini kikubwa anaweza akaona kwamba namtoa sasa hivi ama nimpe muda. Akipewa muda hata wa siku mbili, akijiona ameamka na pumzi anayo, awe anamuomba Mungu na kumtaka radhi Mungu kila wakati. Yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine wa kumuombea. Inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu anaweza akamsamehe.
Na wito wako kwa Watanzania wote ni upi?
Wito wangu kwa Watanzania, tulie, kwa sababu tunapoondokewa na wapenzi wetu huwa tunalia. Tulie, lakini tusikufuru kwa Mwenyezi Mungu. Tukilia sana tutakufuru Mungu, kwa nini umeniacha mimi? Mungu, inatokea sometimes wazazi wanaondoka. Kwa nini baba kaondoka unaniacha mimi? Kwa nini mama kaondoka unaniacha mimi? Hapana, ni kikubwa tu kumwambia tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba mrehemu baba yangu au mama yangu ama viongozi wetu kama hawa waliotangulia mbele zake. Saluti kwao.
Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana.
Asante sana.